Oparanya, kwa nini huwezi ongelea hii maneno ya gold ya Kakamega? Wale watu wenye wanatupiganisha wakiongozwa na Musalia Mudavadi. Bwana Musalia Mudavadi, sisi kama vijana tumeamua tutakaa imara pale Ikolomani, hautakanyaka. Hautakanyaka Ikolomani. Moses Masika Wetangula, hautakanyaka Ikolomani. Na sisi kama vijana wa George Natembeya tunahakikisha ya kwamba tutatembea na George Natembeya pale Ikolomani na tuta make sure wale polisi pia watatoka mbio.
Kwa hivyo unamaanisha kwa hii mambo na gold kuna mkono wa serikali?
Mkono ya serikali iko ndani ya polisi ya hii mambo ya gold. Kwa nini kama polisi, kama serikali haiko, mbona hapa Migori watu hawauliwi? Kwani eneo zingine si kuna gold? Hata kwa kina Musalia Mudavadi kwenyewe mahali Musalia Mudavadi anatoka si kuna kwanga na gold. Kwa nini huko kwao watu hawauliwi? Hii ni mambo ya wanataka tupiganishwe ati wakuje waongee ndio wapate pesa ya kwenda kufanya kukulisha mabibi zao na magirlfriend zao. Wale wengine wameficha hapa Syokimau. Okay, asanteni sana Wakenya. Kwa majina ni Ronald Wanjala. Mimi kama mzaliwa wa Western nataka kuingia tu Ikolomani direct, kwa sababu tunakaa chini na tumeangalia na tumeona ya kwamba wale viongozi wamechaguliwa Western wamelala kwa kilasi, ama wanataka William Samoei Ruto hii pesa ya gold wakule na William Samoei Ruto. Kwa nini viongozi wa bunge wale walichaguliwa, ma MCA, ma governors wale wamechaguliwa pale Western hawajawahi ongea hii mambo ya gold? Mambo ya vijana wetu wamekufa pale Western, watu wamenyamaza. Musalia Mudavadi kazi yake amekubeba William Ruto waende na yeye US. Moses Masika Wetangula kazi yako ni kutishia kijana mwenye amechaguliwa juzi hapa Eric, lakini wale watu wananchi wako wenye wanasema ati oh, mimi ndio president 2032 wanakufa, wewe mwenyewe unasema eti unatishia mtu mwenye amechaguliwa. Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi, nyinyi ndio mnatuangusha pale Western. Hakuna venye nyinyi mnaweza kujikusanya mahali ati muende muongee na William Ruto mkule pesa ya gold, mnaacha watu wenye walikuwa wanaishi hapo wanaanza kuhangaika. Lazima tukuwe na utaratibu ya wale vijana ama wale wamama ama wale wazee wale wamesaliwa pale, tuone kwa njia ya utaratibu wakifandiwa pesa yao kwa njia ya amani. Si nyinyi mnataka ati mnataka kupiganisha wa jamii yetu ya Waluhya, ati ndio muito kwa meza muanze kuongea mambo ya kupiganisha jamii. Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi mutakoma. Ati Natembeya akitoka nje anataka kuongea, mnasema ati mnatuma candidate, mnataka kutuma girlfriend yenu ati aende asimame kwa. Sisi kama vijana kutoka pale Western tutaungana pamoja, tuta make sure ya kwamba Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi hamuna sauti come 2027. Hii mauaji mnafanya pale Western, ati ndio muitwe kwa meza na William Ruto awapee pesa. Nyinyi tunawaonea 18. Gavana wa Kakamega, kazi yako ni kutembea tu na maskati ndogo ndogo hapa. Wale watu walikupigia kura wanauliwa. Wewe unafanya nini kama gavana wa Kakamega? Wewe ndio ungekuwa mtu wa kwanza kusimamisha hiyo mambo ya coal. Lakini wewe mwenyewe ndio uko ndani ya, mnajifanya ati mko ndani ya government. Government gani ya kuwa watu wenye wamesaliwa na wao? Hapa tuko na gold pale Migori. Kwa nini Migori watu hawauliwi? Mbona tu ni Kakamega? Nyinyi Waluhya ndio mnataka kupiganisha, nyinyi mnajipiganisha wenyewe kwa wenyewe. Na sisi kama raia tutaungana pamoja na tuta make sure kuanzia kwa governor wa pale Kakamega mpaka MCA, yule mtu atawezi kutoka nje kukondemu ile kisanga kinaendelea pale Kakamega, mnaenda nyumbani. Kwa nini Migori kumenyamaza na gold iko? Sisi tunataka kujiuliza kama jamii ya Waluhya, kwa nini Migori kuna gold na kuna mauaji inafanyika pale Migori? Mbona Kakamega kila siku tukiamuka watu watatu wamekufa, kila siku tukiamuka watu sita wameamuka. Yani kila siku tu mauaji, kila siku mauaji. Na viongozi wenye tulichagua wako kwa ofisi kujaza matumbo yao na wengine kuchukua magirlfriend zao kuleta. Wewe Oparanya umeficha msichana hapa Syokimau. Endo waanze kuongea pale maneno yenye mambo ya kuficha wasichana tu peke yake hatuwezi kubali. Petu umemficha hapa Syokimau. Na wewe mwenyewe ati unajifanya ati oh 2027 tupigie William Ruto kura. Hatuwezi pigia William Ruto kura kama anaua vijana wetu. Sababu wale watu wanaua vijana ni polisi.
Hii maneno wangekuja waite wale wakaaji wa pale wakae chini waongee, si mambo ya kuanza kuita polisi wa kutupa kwa manyumba za watu tear gas. Oparanya, tulikuwa tunakuheshimu kabisa kama kiongozi wetu. Kwa nini huwezi ongelea hii maneno ya gold ya Kakamega? Na wewe ndio mwenyewe ni mzaliwa wa Kakamega. Fernandes Barasa, wacha kunyamaza, toka nje uongee mambo, watu wako wanakufa bure. Atwoli uko wapi? Atwoli, shenzi kabisa, uko wapi? Kwa nini watu wako wanauliwa na wewe mwenyewe umejificha Kajiado? Atwoli, enda nyumbani, umake sure hii mambo ya gold imesimamishwa. Na kama ni kufund watu, wafund watu kwa njia ya amani, si mambo ya kuua watu. Lazima tukue na utaratibu ya venye hiyo pesa inaweza pewa wale wakaaji wa pale Ikolomani. Si mambo ya kutuma watu wanaua vijana wetu. Sisi tumechoka na tutaungana mkono ama tutashikana pamoja na tuta make sure wale watu wenye wanatupiganisha wakiongozwa na Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ndiye anapiganisha Waluhya. Jamii yetu ya Waluhya, mkae chini mufikirie. Yule mtu anawapiganisha kwa saa hii ni Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula. Hawa ndio watu wanatupiganisha sisi kama jamii. Tokeni nje tufukuze hao watu Western. Hata wasijaribu kuja kuongea pale Ikolomani. Wanakuja kufanya nini kama watu 200 wamekufa? Ndio kuja kutuongelesha. Kama kijiji mzima imeisha. Kama saa hizi watu wanaelekea 30 washakufa, wachaongea, watakuja kutuongelesha nini kama jamii yote imeisha? Bwana Musalia Mudavadi, sisi kama vijana tumeamua tutakaa imara pale Ikolomani, hautakanyaka. Hautakanyaka Ikolomani. Moses Masika Wetangula, hautakanyaka Ikolomani. Pia sisi tumejipanga kweli kweli. Hakuna venye mtakaa chini mnataka kutupiganisha sisi. Sisi jamii ya Waluhya hatujawahi pigana. Hatujawahi uliwa venye mnataka tufanye hiyo ujinga. Lazima tukuwe na njia ya utaratibu. Lazima tukuwe na njia ya utaratibu. Musalia Mudavadi, wewe unajiita the third command. Hii third yako command ni kucommand tu kwa nyumba yako peke yake. Kama huwezi command polisi waache kuua vijana wetu, kama huwezi command polisi waache kuua wa mama zetu, kama huwezi command polisi waache kuua mababa zetu, una command nini? Una command nini? Kama kwa nyumba yako pia ulishindwa kucommand, utacommand nini? Una command nani? Musalia Mudavadi, toka nje uongee bwana. Na sisi kama vijana wa George Natembeya tunahakikisha ya kwamba tutatembea na George Natembeya pale Ikolomani na tuta make sure wale polisi pia watatoka mbio.
Kwa hivyo unamaanisha kwa hii mambo na gold kuna mkono wa serikali?
Mkono ya serikali iko ndani ya polisi ya hii mambo ya gold. Kwa nini kama polisi, kama serikali haiko, mbona hapa Migori watu hawauliwi? Kwani eneo zingine si kuna gold? Hata kwa kina Musalia Mudavadi kwenyewe mahali Musalia Mudavadi anatoka si kuna kwanga na gold. Kwa nini huko kwa watu hawauliwi? Hii ni mambo ya wanataka tupiganishwe ati wakuje waongee ndio wapate pesa ya kwenda kufanya kukulisha mabibi zao na magirlfriend zao. Wale wengine wameficha hapa sio Kimau. Tumewaonea 18 this time round. Tumewaona, tunawawatch. 2027 tuna make sure sauti ya Musalia Mudavadi, sauti ya Wetangula Western hakuna. Hiyo nayo tumeamua kwa kauli moja kama vijana tutashikana mkono. Hiyo ndio wimbo tunataka sisi kama vijana tunataka kuambia George Natembeya hivi. Atupee gari, tunataka kutangaza injili ya pale Western ya kukataa Musalia Mudavadi na kukataa Moses Masika Wetangula. Waende kama mmoja aende apigwe na bibi, mwingine sijui alitoa wapi muhindi, wakae huko. Sisi ujinga hatuwezi kubali.
Na unadhani kwa nini Natembeya hajiongelea kuhusu maneno ya gold?
Natembeya alishaongea na sisi kama vijana wanatembea, tunangoja Natembeya aingie pale Ikolomani. Hiyo ndio kitu tunangojea. Na Mheshimiwa George Natembeya, we are behind you. Watu wa Ikolomani wamenituma, tuko pamoja. Ukitaka hata kwenda saa 7 ya usiku tutatembea na hakuna kitu chochote kitakufanyikia. Saa hii tumeona yule mtu ako na Waluhya ndani yake ni watu wawili peke yake. Ni bullfighter na George Natembeya. Hao wengine wote ni kukula kwa Ruto, kukula kukusa Ruto na mayai ya Ruto. Hiyo ndio kitu wanajua. Lakini come 2027 my friend, ni kubaya.